Assalamu alaikum vipenzi, habari za muda huu. Haya, nimetumwa huu ujumbe nifikishe huyo chongo mwenye chongo kama jicho la mkundu, mama mai anadaiwa tu mrejesho wa watu hajarejesha. Huyu anaitwa Tunda, sijui tunda gani ili lisoliwa ili, anadaiwa mrejesho wa watu na Sapna hajarejesha. Kama mnakumbuka siku za nyuma shughuli yake bibi Sapna akaniambia, Mau, nataka unibebee mwari wangu, maana yeye alikuwa hamuwezi time ile, alikuwa akishalewalewa bibi, mambo kashayatwika bibi, mambo ya kidunia. Akaniambia, Mau, nibebee mwari wangu bibi, akanilipa Sapna. Haya, tukahangaika na mwari, mwari tukamtia kwenye mkoleni, akafunzwa akasingwa bibi, watu wamegharamika, shughuli ikafana. Ndio anashindwa kurejesha mtunzo wa watu, arejeshe mtunzo wa watu huyu Anisi Mteftefu, Anisi Mchuro arejeshe. Mwangalie hayo macho yake, afu ndo utamjua huyu kama si mbabaifu mbabaifu mbaibai. Huyu anaitwa Tunda Mbaibai mbabaifu, kafanywa shughuli na Sapna. Sasa kurejesha mtunzo wa watu hataki. Popote alipo, pengine kengeza yake imezidi kuwa haoni sasa, macho yake yamekuwa maki, huyu anakengeza sasa, pengine chongo imezidi kuongezeka, haoni. Kwa hiyo jamani, yoyote atakayemkuta huko njiani amkamatishe gongo, amrejeshe kwa Sapna, arejeshe mtunzo wa watu. Sina mengi ya kusema. Sapna kamtuma huyu bibi, anadaiwa mtunzo mbabaifu, na mtu asije akamtunza huyu mbaibai bibi. Ukimpa mtunzo akurejeshei. Kwa hiyo ujumbe wa Sapna ndo huo, anataka Sapna mtunzo wake. Sapna anataka mtunzo wake, hataki watu wa baibai. Amewatunza wengi, amemtunza Sam, amemtunza huyu chongo kichongo bibi amewatunza na wengine na wengine na wengine, lakini marejesho dada, marejesho dada ndo hayapo. Kwa hiyo huyu chongo popote atakapoonekana mkamatisheni gongo, mumrejeshe kwa Sapna, maanake haoni huyu vizuri, haoni vizuri. Unaona macho yake moja liko juu linaangalia juu akhera, moja linaangalia duniani. Wewe uogopi? Siyajui mimi. Salamu za Sapna ndo hizo. Huyu chongo anadaiwa mtunzo watu arejeshe. Nimemaliza. Na Sapna amesema kwa wale wote aliyowapa mitunzo ambao hawajarejesha, tutawatangaza na tutatuma picha zao kama yanavyotoka matokeo ya darasa la saba. Fulani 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 mtunzo wa Sapna, fulani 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 mtunzo wa Sapna. Kila anojijua anadaiwa mtunzo na Sapna arejeshe haraka sana, kabla hajaja kudhalilika mitandaoni, kabla hajaja kurushwa mitandaoni. Huyu tumemweka kwa sababu yeye huyu chongo haoni vizuri. Kwa hiyo mtu akiona chongo huko mjini inazagaazagaa haina pa kwenda, ailete kwa Sapna, aikamatishe gongo, awambie haya, twende kalishe mtunzo wa watu. Maana ana macho mawili, moja limeelekea juu akhera, moja liko chini duniani. Sijui tumuelewe vipi mwenzetu, maana kaka kama two in one. Kwa hiyo yoyote ambaye anadaiwa mtunzo na Sapna tunaomba arejeshe kabla hajaja kudhalilika mjini. Atadhalilika, atadhalilika. Watu wamejitoa kwenye shughuli zao, watu wamejivua nguo kwenye shughuli zao, wamecheza, wamegaragara, wameelewa, wamefanya ya kufanya na mtunzo akatoa. Kwa nini watu wanashindwa kurejesha mitunzo ya watu? Yoyote ambaye hataki kurejesha mtunzo atadhalilika mtandaoni. Jamani, yoyote ambaye hataki kurejesha mtunzo wa watu ambao waliopewa na Sapna atadhalilika mtandaoni. Bye bye. Hatuna mengi ya kusema. Wewe ukijiona picha yako iko mtandaoni ujijue mtunzo hujarejesha. Tata. Haya, salamu alaikum kwa mara nyingine tena, nimerudi tena vipenzi, nimerudi tena, nimerudi tena. Huyu mwingine pia anadaiwa mtunzo na Sapna. Huyu anaitwa Hassan Dadi, anadaiwa mtunzo na Sapna, hajaurejesha mtunzo watu. Jamani, makakas, madadas, mnaowajua hawa watoto wa mjini wanaojifanya watoto wa mjini. Maana mwanzo tumemtuma Chongo, sasa hivi tunamtuma huyu mwenye rangi nyeusi kama taka za mkundu. Kwa hiyo huyu hajarejesha mtunzo wa Sapna, anadaiwa mtunzo wa Sapna. Popote alipo huyu atafutwe, apate kulipa mitunzo ya watu. Jamani, watu kama hawa msiwalike shughuli zenu mkasema mnataka kuuka udugu nao. Hawarejeshi mitunzo, hawarejeshi mitunzo. Huyu anaitwa Hassan Dadi, anakaa huko sijui wapi, Dar es Salaam, Dar es Salaam huko sijui mitaa gani sijui. Anadaiwa mtunzo na Sapna hajaurejesha. Jamani, huyu mdaiwa sugu. Huyu Hassan Dadi ni mdaiwa sugu, huyu ni mdaiwa sugu. Popote atakapoonekana huyu anadaiwa mtunzo na Sapna, mbaibai, amekimbia pesa za watu hajazitoa. Kwa hiyo yoyote atakayemuona, tunatoa taarifa, huyu mdaiwa sugu anadaiwa mtunzo na Sapna, hajarejesha. Anadaiwa na Sapna mtunzo wake hajarejesha, asifanye pua kubwa kama tanuru la moto sijui. Anadaiwa na Sapna mtunzo hajarejesha. Kwa hiyo Makakas, madadas, wajombas, huyu popote mtakapomuona mujue kwa anadaiwa. Shughulini kwake watu wamekwenda wamemtunza, ye kurejesha mitunzo hataki kurejesha. Mwizi, tapeli, mbaibai. Sio shida zangu mjini, mjumbe si uwawi. Salamu kanipa mwenyewe Sapna, kanaambia mao niwapeleke mjini na mjini watakwenda kwa sababu wanadaiwa pesa na Sapna, kwa hiyo wanatakiwa walipe. Mwanzo tumemtuma Chongo yule mwenye macho mawili, moja la duniani, moja la akhera. Sasa hivi tunamleta huyu mwenye rangi nyeusi kama taka za mkundu, anatakiwa alipe mitunzo ya watu ya Sapna popote alipo. Hatuogopi dudu wala menti, anatakiwa alipe mitunzo ya watu. Hassan Dadi ni shoga kama shoga wengine, tunamjua kwa jina lake la Hassan Dadi, ni shoga kama shoga wengine. Shoga huyu mbabaifu, shoga huyu mwizi, toapeli. Si mnamwona rangi yake alivyokuwa, ana rangi ya Bilali, maana hana rangi ya Mtume, ana rangi ya Bilali. Kwa hiyo kamkwepa Mtume kaingia kwa Bilali. Kwa hiyo huyu anadaiwa mtunzo na Sapna, anatakiwa alipe, hataki kurejesha mtunzo wa watu. Kwa hiyo tumeposti picha yake adhalilike mtandaoni mpaka arejeshe mtunzo wa Sapna. Nimemaliza.